إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, niwahusie kumcha Allah na kuhusia nafsi yangu katika hilo, na tuingie katika khutba yetu ya Ijumaa baada ya kutoka katika mwezi wa Ramadhani. Leo napenda turudi nyuma kidogo, kumbushane yale mambo matatu muhimu sana kwa Muislamu kuyajua, na si kuyajua tu na kuyaacha, bali kuishi nayo, kuyafanyia kazi, kwa sababu mafanikio ya mwanadamu katika dunia yake na akhira yake yamefungwa katika haya. Wanachuoni wameaita mambo haya matatu kwa jina la shurutu qabuli al-amali, na kusudia zile sharti tatu ambazo zinapelekea amali ya mfanyaji ikapokelewa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni katika mambo muhimu sana Muislamu kuyajua, tena kuyajua kiundani zaidi. Kuyajua haya ndio umeujua Uislamu, na utakuwa na kielelezo kwa nini unafuata dini ya Uislamu. Na kama mambo matatu haya huyajui, basi wewe utakuwa ni Muislamu ambaye unafuata Uislamu lakini kichwa mchunga. Nikisema kichwa mchunga, maana yake ni Muislamu unayefuata mkumbo. Ukiulizwa swali, kwa nini wewe ulikuwa Muislamu, huwezi kutoa maelezo ya kukinaisha. Kwa hiyo maelezo ya kukinaisha yatapatikana kwa kujifundisha hizi shuruti tatu ambazo zinapelekea matendo ya mja yapokewe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu matendo yanayoonekana katika sura nzuri wanayafanya wengi. Sasa je, yote yanapokelewa? Ili yapokelewe, kuna vigezo na masharti ambayo huzingatiwa. Wanasema masharti haya ahlul ilmi, al-awwal al-iman billah, jambo la kwanza kumwamini Allah. Sasa wewe unaweza kusema kwamba mimi nimekuwa Muislamu bwana kwa sababu nimemwamini Allah. Ili amali yangu ipokewe kwa Allah Ukiweza kulieleza hili, basi utaweza kujieleza kwa nini wewe umechagua dini ya Uislamu. Kadhalika wanasema al-ikhlas, baada ya al-iman billahi, wanasema al-ikhlas, kuwa na ikhlas katika amali. Pindi unapoitenda amali yako iwe na usafi, imesafika, isiwe imechafuliwa na vile vichafuzi ambavyo vinachafua amali. Na jambo la tatu wanasema almuwafaqa au almutabaa, ndani yake kuwe na mawafikiano na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, au mfanyaji ibada au anaifanya amali yake kwa mujibu wa kufuata maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mambo haya matatu yote yanatakiwa mtu ayajue kwa kina. Utakuwa umeujua Uislamu wako, utakuwa wewe unaweza kukitetea kile unachokiamini. Wewe unamwamini Allah kwa ushahidi upi? Tuambie basi hata kwenye kitabu chako. Hujui. Unajua baba, mimi nimekuta, mimi nimeambiwa nimezaliwa hospitali, ni Muislamu bwana. Sasa hayo maelezo gani kwamba nimezaliwa hospitali? Wewe umekuwa Muislamu, tuambie japokuwa kwenye kitabu chako, kwa nini wewe unamwamini Allah na usiamini vingine? Hii ni sharti ya kukubaliwa amali ya mja. Kwanza mwamini Allah, tupe ushahidi. Ushahidi hujui. Kadhalika tumetaja jambo la tatu, ukiachana na ikhlasi la pili, jambo la tatu tumesema sharti miongoni mwa sharti amali, matendo yetu tunayoyafanya, sadaka zetu, swala zetu, udhu wetu na mengineyo, tunatakiwa ndani yake tuwe tumeangalia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kitendo husika tunachofanya cha ibada. Hapa pia kunahitaji umakini na ilmu ya kutosha. Ni kweli unavyofanya wewe ndiyo mafundisho ya Mtume yako hivyo? Huu ni Uislamu. Kwa hiyo naona kwamba ya Ramadhani yale yamekaa pembeni, sababu wakati wake ushakuwa umesogea. Sasa turudi huku. Nasema kwamba ndugu zangu Waislamu, uhalisia ndio uko hivi. Hakuna mtu yoyote katika waja wa Allah ambaye yeye atakuwa anafanya matendo ya kheri sawasawa, iwe kuwasaidia watu mafukara, kuwasaidia mayatima, na katika matendo mazuri haya yana thawabu, kuswali, kufunga, kutoa misaada mbalimbali, haya ni katika matendo ya kheri. Lakini je, yanapokewa kwa vile mtu kafanya tu? Hapana, hayapokewi haya. Ili yapokewe, sharti la kwanza, mfanyaji awe amemwamini Allah, amemwamini Allah kwa Allah yeye ndo anastahiki kuabudiwa na si mwingine. Hili ni jambo la kwanza. Ushahidi sasa uko wapi? Kwa nini yule mtu lazima awe ameamini ndiyo matendo yake yapokewe, na akikosa kuamini hayapokelewi? Ushahidi uko wapi? Allah katika Sura An-Nisaa aya 124 anasema, waman yamal min as-salihati min dhakarin au untha, na yeyote yule mwenye kutenda katika amali zilizokuwa nzuri, katika yale matendo mazuri, awe mwanamume au mwanamke, hatutazami jinsia. Allah anasema min dhakari au untha, awe mwanamume au mwanamke, huyo mfanyaji, wa huwa mu'minun. Hili ndio jambo Yudhlamuna naqira. Allah anasema hawatadhulumiwa hata kitu ambacho kilichokuwa kidogo kama ule udogo wa tundu ya kokwa ya tende. Allah atawapa yote walioyafanya katika mazuri, kwa sababu waliyafanya kwa ile sharti ya kwanza, wa huwa mu'min, anafanya hali ya kuwa yeye ni mu'min. Hii ni sharti ya kwanza. Tunaona kwamba ili amali ya mtu ipokelewe lazima awe mu'minun, awe amemwamini Allah. Ushahidi Qur'an sura ya 4 aya 124. Je, kama sio mu'min wanakataliwa? Wanakataliwa. Ushahidi Qur'an Suratu Nur sura ya 24 aya 39 mpaka ya 40. Tuchukue ya 39 tu itatosha. Allah anasema walladhina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'a, na wale watu ambao waliokufuru hawakutaka kumwamini Allah, wanatenda vitendo ambavyo wanaviona vizuri, wanatoa sadaka, wanajenga nyumba za ibada, wanachukua mayatima wanawalea, wanaswali, wanafunga funga mbalimbali. Allah anasema a'maluhum, haya matendo yao mazuri, kasarabin biqi'a, ni kama mazigazi yaliyo jangwani. Mazigazi ni sura ya maji, lakini siyo maji. Wakati jua linaposhtadi, ukipita jangwani au ukipita kwenye barabara iliyokuwa imenyoka hivi kama rami, tazama mbele, jua likiwa kali sana, unaona kitu kama maji, lakini siyo maji. Allah anasema wale waliokufuru vile vitendo vyao ni mfano wa hali ile unayoiona ya mazigazi katika barabara au katika uwanja au kwenye jangwa. Yahsabuhu dhamanu maa, mwenye kiu akiona mazigazi anadhania maji, anaweza akaenda mbio kutaka ayachote ili anywe, kumbe pale hakuna maji bwana. Allah anasema hata idha jaahu lam yajidhu shay'an, mpaka yeye atakapoyaendea yale mazigazi akidhania maji hakuti kitu. Fawajada Allaha indahu fawaffahu hisaba wallahu sari'ul hisab. Hali hii ndiyo itakavyokuwa hadi siku ya Kiyama. Kama unavyoona mazigazi hali ya kuwa sio maji, wewe wadhania maji, na siku ya Kiyama matendo ya makafiri itakuwa kama hivyo. Wanaweza kudhania kwamba pale kuna matendo na pale kuna thawabu. Wakienda pale wanamkuta Allah, wawajada Allaha indahu, hakuna thawabu wala hakuna amali pale. Watamkuta Allah mbele yake, fawafahu hisabahu, Allah atawalipa hesabu yake sawa sawa. Kila mmoja, kila kafiri atapewa hesabu yako hii, hesabu yako ni hii, hakuna thawabu hapa. Wallahu sari'ul hisab, na Allah ni mwepesi wa kuhesabu. Aya hii ya 39 katika surati Nur inathibitisha kuwa makafiri wanafanya matendo, lakini matendo yao hayana faida. Maneno kama haya ukisoma sura ya mbele, Suratul Furqan aya 23, Allah anasema waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura, tutayaendea yale walioyatenda katika matendo yao, tutayafanya kama vumbi lililotawanywa. Unakamataje sasa? Hapa nilikuwa natilia nguvu kuwa sharti hilo waliotaja maulamaa wametegemea dalili hizi kuwa haiwezekani matendo ya mtu yakakubaliwa bila ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima awe mu'min, afanye amali, alafu tena amali yake ndiyo ikubaliwe. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wanataja ahlul ilmi ikhlas. Ikhlas hii inapatikana wakati wa utendaji, Mtu akamwamini Allah lakini akakosa ikhlasi. Kamwamini Allah kwamba Allah ndio anatakiwa kuabudiwa, kaamini hivyo tu. Je, anapotenda sasa anatenda kwa ikhlasi? Wanasema ahlulilmi, al-ikhlasu al-amalu lillahi min ghairi riyain wala sum'a. Ikhlasu ni kuifanya amali, kuifanya ibada, kufanya tendo la dini, lakini likiwa limesafika, ametakasiwa Allah pasi na riaa. Riaa ni kujionyesha wala kujisikilizisha. Kwa hiyo jambo la kumwamini Allah nyingine, Allah umemwamini sawa, je, matendo yako unapotenda ujionyeshi? Allah umemwamini sawa, je, matendo yako unapofanya ujisikilizishi kwa watu? Mara ngapi mashehe mlikuwa mnaona mwezi wa Ramadhani hapa mtu anakwenda kufuturisha, alafu anachukua waandishi wa habari. Wewe hujui kwamba hiyo ni ibada? Mara ngapi mnaona watu wanatoa sadaka alafu wanaita waandishi wa habari? Huyu mwandishi wa habari anahusikaje huyu, ili utoke kwenye gazeti uonekane kwenye TV? Mashehe, imani kitu kingine na ikhlasi ni kitu kingine. Watu wanatakiwa wawe na imani alafu wawe na ikhlasi pindi wanapofanya yale matendo. Mwamini Allah alafu fanya matendo yako kwa ajili ya Allah. Ndio maana ahlulilmi baadhi yao wanahusanisha ikhlasi na tauhidi. Kuwa mwenye kumwamini Allah, pia uwe mtu wa tauhidi. Unapofanya matendo yako mkusudie Allah tu peke yake, usiwaoneshe watu, usiwasikilizishe watu. Tumeona hapa ndani ya mwezi wa Ramadhani anaonekana bwana fulani leo kaenda kufuturisha msikiti fulani, leo kafuturisha msikiti fulani. La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Allah anasema ndani ya Qur'an, msizibatilishe sadaka zenu kwa kutangaza na kufanya udhia kwa wale mnaowapa. Sasa wewe mimi ushanipa mchele wako mpaka unitoe katika taarifa ya habari iwe, yaani watu wote wajue mimi nimekula umenipa wewe, watu wote wajue nilichokivaa hiki umenipa wewe, wameona katika TV. Hii ni dini ya watu ambao huu Uislamu wameuokota okota, hawakuutafuta. Yaani kwa huu Uislamu hebu kwanza niusome, niujue unataka nini. Kwa hiyo matendo tunayafanya haya, lakini kuna sharti ili yapokewe. Unatawadha udhu pale, kuna sharti lazima udhu wako ufike, upokewe. Udhu ni ibada, wapata thawabu wewe, lakini unalipaje thawabu wakati watawadha wewe? Haya mambo matatu uliyazingatia au wewe wafanya swala ni ibada, walipo thawabu wewe wakati wa swala waswali haya uliyazingatia. Sasa huu ndio muda wako, tengeneza amali zako. Allah anasema ndani ya Qur'ani, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddina hunafaa wa yuqimu salata wa yutu zakata. Allah anamaliza kwa kusema wadhalika dinul qayyima. Hawajaamrishwa vingine, hawajaamrishwa kingine. Wama umiru illa, isipokuwa walichoamrishwa nini? Wamwabudu Allah, hali ya kuwa waitakase dini kwake Allah, waisafishe. Kuisafisha maana yake usifanye kwa ajili mtu akuone, isafishe kwa Allah iwe safi. Usifanye kwa ajili mtu akusikie. Wawe waongofu, wasishirikishe, wasimamishe swala na watoe zaka. Wadhalika dinul qayyima, hiyo ndiyo dini ya sawasawa, hiyo ndiyo dini iliyonyooka hivi katika mstari. Mtazame ndugu yangu Muislamu, kila kukicha wewe watenda matendo, angalia hii wadhalika dinul qayyima, wewe umo? Hiyo ndiyo dini ya sawasawa, umo kwenye dini hiyo au uko katika ile dini ya wanasemaje? Dini gani? Kuna dini moja hivi wanaita jina lake.
Toka kidogo, kuna dini fulani hivi, yaani wanasema hii dini, kuna dini hii ambayo Qayyim amesifu Allah, alafu kuna lugha inataka kukaribiana kama dini poa. Kuna hii dini iliyosimama aliyozungumza Allah, ndani yake akataja ikhlasi, akataja mambo mbalimbali, watu wa uongofu, akaisifu hii ndio dini ya sawa. Mimi na wewe tunafanya matendo ya dini, yapo katika dini ya sawa au hayapo? Tuzinduke ndugu zangu katika imani, ili tunapofanya matendo yetu tuyafanye kwa ajili ya kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka Allah tumemwamini. Tatizo kubwa litabaki katika jambo la ikhlasi, kutakasa hizi amali. Ndani yake kuna machafuko mbalimbali yanajitokeza kwa sababu ya kutokujua hizi shurutu kabuli al-amali. Tumwombe Allah atuwafikishe katika hili. Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, jambo la tatu lenyewe pia ni maudhui tosha ambalo tunaweza nalo almuwafaqa, pindi tunapofanya matendo yetu yawe yamewafikiana na mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nukta hii ni maudhui, yani ni khutba tosha kuizungumzia kuwa sharti ya tatu ya kukubaliwa amali ya mfanyaji baada ya kumwamini Allah, baada ya ikhlasi, jambo la tatu almutabaa au almuwafaqa, kuwafikiana na sheria, kuwafikiana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunapofanya mashehe, tunapofanya Waislamu, kweli una ushahidi Mtume kafundisha hivyo? Hapa kuna zumbulu la watu kurudishiwa amali siku za Kiyama, kama ilivyokuwa wale wasiomwamini Allah watakaporudishiwa, waliomwamini Allah wameitakasa amali, lakini kuna jambo la kutofuata maelekezo aliyokuja nayo mwalimu wa Uislamu. Hapa pia kuna jambo la mtu kutokubaliwa amali yake. Qala alayhi salatu wassalam, hadithi hii ni mashuhuri, ameitaja Imamu Muslim kutoka kwa Mama Aisha radhiyallahu anha, anasimulia amemsikia mumewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man amila amala, yeyote mwenye kufanya amali yeyote, laisa alaihi amruna, hakuna juu yake amali hiyo amri yetu, fahuwa raddu, amali hiyo mardudun ghairu maqbul, ni yenye kurudishwa, haikubaliwi, kwa sababu amefanya ni kheri au sio kheri? Kheri. Dini sio dini? Dini ndio wanapokusudia, lakini haipo katika amri yetu. Nilikuwa darasa ya magharibi jana, nawatolea mfano. Kuna baadhi ya Waislamu wanapoambiwa amali hizi ni lazima ziwe zimefuata mafundisho, wao wanakuja na hadithi, innamal a'malu binniyat. Allah anatazamania tu bwana, wewe fanya vyovyote vile. Shehe wewe unapoteza watu wewe, afanye tu vyovyote, innamal a'malu binniyat. Nikawatolea mfano, miongoni mwa sharti za swala kuelekea kibla. Sasa watu wanakuambia kibla ni huku, wewe itaje hiyo hadithi, innamal a'malu binniyati. Bwana Allah anatazama moyoni bwana, tena muongeze na posho na aya, aina ma tuwallu fathamma wajhu Ndio wakikutwa sasa wanapofungwa. Sio wasikilize mawahabi wale bwana. Mtume katuambia innamal a'malu binniyati, bwana, amali kwa nia. Sisi tunafanya jambo hili, wao wanaona tunakosea, lakini nia zetu zikoje? Haujaelewa maneno? Ndio yeye anatuvuruga kama hivyo. Nia bila ya thawabu haizingatiwi, lazima kuwe na thawabu. Kama nia nzuri, hata wale mushirikuna Maka walikuwa na nia ya kumwabudu Allah, lakini wanafanya shiriki, ingebakishwa nia yao tu. Lakini alikuja mjumbe kuja kukosoa, sio hivyo, sawa sawa ni hivi. Wewe unaambiwa sio hivyo, unasema nia yangu. Kwa hiyo ukiswali ukielekea huku kusini, swala yako haitasihi hata kama nia yako ni kumwabudu Allah. Vigezo na masharti havijazingatiwa. Wasikuongopeni, innama al-a'malu binniyati, maana yake ufanye utakavyo wewe. Fuata maelekezo yaliyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Qur'ani ikatimiza, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, si katika ibada wala katika maisha ya kawaida kwa ujumla. Waislamu kuyafanya matendo kama Rasuli alayhi salatu wassalam alivyofundisha ni sharti miongoni mwa sharti za kukubaliwa haya matendo yetu ya dini. La sivyo unaweza ukamdhukuru Allah, ukimdhukuru kwa namna unayoijua wewe hautapata thawabu, hata kama utakaa miaka 4000. Si mfano mfupi tunaona Mtume kamdhukuru Allah, maingizo yamekuja ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila, na maeneo mengineyo katika aya. Wewe ukasema mimi namsabihi kwa namna inayojua mimi. Wewe si mwanadamu, Mtume si mwanadamu. Ehe, achana na ndege, wao wanamdhukuru kwa namna zao, achana na majani, achana na miti. Wewe mtu umeletewa Mtume, mtu alikuwa anamdhukuru vipi? Angalia, ili ulipe thawabu, ili ukikute kwa Allah unachokifanya. Kaja mjumbe ukakufundisha namna ya kumdhukuru Allah. Alhamdulillah dhikri, subhanallah dhikri, Allahu akbar ni dhikri. Wewe ukaacha ukaanza kufanya, unasema hii ni dhikri. Ukiulizwa unasema innamal a'malu binniyat, bwana mimi nakusudia kumtaja Allah, bwana Allah atanilipa amali kwa nia. Mwenzetu wewe umeelewaje? Hiyo innamal a'malu binniyat, unaelewa wewe maana yake? Maana yake iko hivi, innamal a'malu binniyat, wewe unakuja kusimama hapa unaswali, wewe una jini nyumbani kwako, unakuja kuswali hapa, unaswalia Allah, unaswalia jini lako, lakini ukisimama hapa unasema nawaitu usalli fardha salati lijumaa rak'ataini imama au maamuma mustaqbil al-qibla lillahi ta'ala. Allah, unamwongopea nani ya mustaqbil al-qibla sijui lillahi ta'ala, wakati wewe umetoka nyumbani kwako unakuja kuswali kwa ajili ya jini lako. Innamal a'malu binniyat, ile nia iliyokutoa nyumbani ndicho kinachozingatiwa, sio maneno yako. Hayo unaosema na watu ni maneno, sio nia. Nia sio maneno, nia kilichokutoa nyumbani kwako. Kama umekuja humu na mtu umemkimbia uko deni, anakudai, uko na leo Ijumaa nikazuge, hiyo ndiyo nia yako. Innamal a'malu binniyati, wewe umekuja kuswali kwa ajili ya Allah, umekuja kujificha deni, sio ukisimama hapo unasema mimi ninaswali kwa ajili ya deni, nakimbia deni. Ah, nia itabaki ile iliyokutoa kule. Haya ni maneno hayazingatiwi kwa ni nia. Ndio maana tunawaambia watu acheni maneno haya, sio nia. Nia kilichokutoa nyumbani kwako, kilichokuleta msikitini kitu gani? Aha, kumbe umefurumushwa huko, unakuja kujificha hapa ili watu wakitoka na wao wakuzibezibe, ndio nia yako. Na wewe umetoka nyumbani unakuja kuswali kwa ajili ya Allah miaka yote, ndio nia yako. Ukisimama hapa Allahu Akbar. Ndio maana Mtume akasema idha kumta ila salati fakabbir, ukisimama kwa ajili ya kwenda kuswali soma takbira, ndio neno la kwanza kabla ya a'udhu billahi, kabla bismillah, kabla alhamdu. Mtukuze Allah, a'udhu billahi zinakuja baadaye. Allahu akbar. Allahumma ba'id baini wa baina Yameandikwa kwenye vitabu, yanaandikwa ni mengi, tunataka dalili. Kwa hiyo Uislamu wako wewe Muislamu uwe unarejea, hili nimelipata wapi? Mimi kwa nini nimekuwa muumini? Kwa nini sijafuata dini nyingine? Unaenda unaitoa hapa, kasema Allah. Unaenda unaonyesha hapa. Huu Uislamu wako wewe unafuata mkumbo, umeshapitwa na wakati. Kama nyinyi vijana mnasema kwenda na wakati, kwenda na wakati ni kujua Uislamu kwa dalili, sio kwenda na wakati kuchukua vikaptula vyako kuvaa, kutoboa majinzi, unatembea uchi, unachukua visuruali vya kubanabana, kwenda na wakati sio kusuka nywele, kwenda na wakati kuletea vimoto, kwenda na wakati Muislamu kujua Uislamu wako kwa dalili, sio kufuata kichwa mchunga, ndio kwenda na wakati. Waislamu wa leo wajanja wanakwenda na wakati, mbabaishi tena. Hata wale wenyewe wenye mambo yao wakikaa, huyu namkamatia wapi? Sasa bwana watoto mjingaruka bwana, tofauti na wale zamani. Shauri yao kama watakuita jeuri, kama watakuhitaji, lakini hawakupati tena, umesoma huko ndo kwenda na wakati. Huu wakati wa elimu. Maisha haya ya kawaida yanahitaji elimu. Kwa wakati tuliokuwa nao, dini yetu inahitaji elimu. Maisha ya kawaida, kama una elimu utapata shida katika dunia yako, katika dini yako. Kama una elimu utapata shida katika dini yako. Wapigaji mpaka kwenye dini wako, utapigwa katika dunia yako na dini yako, utakimbilia wapi? Kote huko kuna wapigaji. Ukijifanya mimi nataka dini, kuna wauni wamekaa huko kwenye dini. Ukijifanya hadi sabini nataka kwa msela, kuna masela wenzao huko katika dunia. Haya, wewe utakwenda kupigwa tu.